Imeelezwa hospitali ya rufaa ya Bugando Mwanza inao uwezo wa kuhudumia wagonjwa wenye matatizo ya upumuaji kwenye upande wa oksijeni bila mapungufu, kwani hospitali hiyo inayo mitambo miwili ya kuzalisha oksijeni na kuwahudumia wagonjwa kwa 80%. Mapema leo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amefika hospitali ya Bugando kujionea huduma zinazotolewa na kusisitiza kuwa hakuna njia ya mkato ya kukabiliana na ugonjwa wa upumuaji isipokuwa watu waendelee kuchukua tahadhari.
Nitumie tu nafasi hii kuwataarifu umma na wananchi wote kwamba hospitali ya Bugando ina uwezo wa kuwahudumia hawa wagonjwa wenye matatizo haya ya kupumua upande wa hewa ya oksijeni bila kuwa na matatizo, bila kuwa na changamoto yoyote ile. Na niseme kwamba huduma nyingine zote za hospitali zinaendelea kama kawaida. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujapata shida yoyote ile, hasa hasa kwenye hili eneo ambalo tuna changamoto kidogo kiinchi na kidunia kwa ujumla. Kwa ruhusa yako, ningependa angalau nikupe taarifa fupi kidogo hasa hasa kuhusiana na changamoto hizi tunazozipata kwa matatizo yetu haya ya kupumua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama wote tunavyofahamu, ulimwengu mzima na nchi nzima tuko kwenye wimbi la tatu la matatizo haya ya COVID. Sisi kama taasisi kwenye wimbi hili la tatu tumeendelea kutoa huduma zetu kama kawaida, na niseme tu kwamba wagonjwa wapo ambao tunawapokea na tunatoa huduma kama kawaida. Tangu tumeanza kuwapokea wagonjwa, Mheshimiwa, tunao wagonjwa ambao sio wengi sana na tunamudu kuwapa huduma ambazo zinatakiwa. Labda tu niseme kwamba katika kuwahudumia hawa wagonjwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la oxygen ndio eneo ambalo lina changamoto kubwa sana. Lakini sisi kama taasisi eneo hili tumeweka mikakati na hii mikakati imeweza kuimarishwa na tunaweza kutoa huduma bila tatizo. Kwanza, hospitali ina mitambo miwili ya kuzalisha hewa ya oxygen. Hii mitambo inaweza kutoa hewa ya oxygen takriban kwa wagonjwa 80% walioko ndani ya hospitali ambao wenye uhitaji ya oxygen. Ni kweli kwamba mahitaji ya oxygen yaliongezeka kidogo baada ya kuwa na hii changamoto ya matatizo haya ya kupumua. Lakini kama taasisi tumepata msaada mkubwa sana kutoka wizarani, lakini pia tuliwashirikisha wadau mbalimbali, wameweza kutusaidia katika eneo kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kama taasisi tuna mitungi ya kutosha ya oxygen. Oxygen ya kutosha ipo, na wagonjwa tulionao sasa hivi wanahudumiwa vizuri, hamna changamoto yoyote ya oxygen. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Huduma zinazotolewa hapa nimeendelea kufuatilia tangu nimekuwa mkuu wa mkoa. Kuna madaktari mabingwa wa magonjwa mbalimbali wako hapa, ikiwemo saratani. Nimeendelea kuwahudumia watu vizuri mno, napata feedback nzuri, watu wanafarijika na utoaji wa huduma zenu. Kwa hiyo mimi nipongeze katika eneo hilo wananchi wa mkoa wa Mwanza, wale wote wenye rufaa walioandikiwa kuja katika hospitali hii kwa ratiba zao, kwa magonjwa maradhi yanayowasumbua, kwa changamoto zao, Bugando iko salama. Waendelee kuattend kama ni clinic, huduma zote ambazo zinatakiwa hapa, ambazo wana appointment na wataalamu wa afya, waendelee kuzingatia ratiba walizopewa ili kujiridhisha kwamba wanapata ufuatiliaji mzuri wa kitabibu ili kuhakikisha afya zao zinaendelea kuimarika katika maeneo yao husika. Tangu siku ya kwanza wimbi hili lilipoingia kwenye mkoa wetu, hospitali ya Bugando imesimama imara. Hakuna mahali ilitokea changamoto mkashindwa kukabiliana nayo, na taarifa mna mitungi ya oxygen ya akiba ipo. Ni kwa sababu tuliona mbele tukaweka nguvu kubwa za maandalizi. Hii imetusababishia tuendelee kumanage wagonjwa ambao wapo. Kwa hiyo eneo hili mnahitaji pongezi, na nimefika nimeona mazingira ni mazuri, watu wanapata huduma, nimezunguka. Na kwa hiyo mimi nimefarijika kwa niaba ya wananchi wote, naamini imani hiyo wataendelea kuiona. Lakini pia ugonjwa huu upo, tuendelee kuchukua tahadhari.
Maelekezo yametolewa mara kwa mara, watu wavae barakoa, tunaendelea kusisitiza. Lakini kwenye maeneo ya mikusanyiko watu wakae umbali mzuri wa kuhakikisha kwamba huwezi kumwambukiza mwenzako. Yawezekana wewe hauna barakoa, mwenzako ambaye yuko naye hana barakoa ana virusi hivyo atakusumbua wewe. Kwa hiyo vaa barakoa, kuwa salama kwa kuambukiza na kwa kuambukizwa, tutumie maeneo hayo. Kwa hiyo wito wangu huo ni muhimu mno, muhimu mno. Na hata kwenye shughuli zetu za kazi tunapoenda, vitakasa mikono viwepo, kama hapa mezani, kila mahali tunaona hivi tuweke, baada ya kuandika kwenye mafaili ofisini, takasa mikono, uhakikishe unakuwa salama. Na maeneo ya jamii tuweke maji ya kunawa, sabuni, ili tuendelee kuwa salama. Hii kampeni ni kubwa, hii vita ni kubwa, kilichopo ni mikakati mizuri. Kila mtu akitimiza masharti haya, tutahakikisha hata uwezo, hata idadi ya wagonjwa ambao wangetokea itapungua. Tuvae barakoa, ndio jambo la pekee, ni jambo jepesi mno. Kama huwezi kununua unashona. Mimi nimeshona hii, nimeshona. Kwa hiyo tunaweza tukashona, lakini zipo zinazopatikana. Kama una fedha kidogo unanunua, ili tuhakikishe tunaendelea kuwa salama. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu hiyo, hakuna shortcut kwenye kampeni hii, tuendelee.